Bwana Yesu apewe sifa. Mengine yanakuja ili tuitambue thamani yetu na ubora Mungu aliouweka ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati tunajisahau, tunaishi maisha kama wengine wanavyoishi. Mungu anaona huyu mwanangu bado hajaitambua thamani ambayo nimeiweka ndani yake. Hajatambua ule mpango ambao nimeuweka ndani yake. Anasababisha jambo lije ili kwamba uitambue thamani ambayo Mungu amekupa. Anasababisha jambo ambalo litakuja uione thamani yako vile Mungu ambavyo amekupa. Kijana, umekataliwa mara kibao, usijali. Umeachwa mara kibao, usijali. Yupo ambaye Mungu anamtengeneza kwa ajili yako. Kwa hiyo wale wanakusababishia maumivu ili uweze kumlingana Mungu, kile ambacho ni bora kwako kije kwa wakati na majira yake. Wala usiharakishie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mengine yanakuja ili kutujulisha kuwa mahali tulipo sio sahihi, hivyo kutafuta mahali sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati Mungu analeta vurugu, kuna wakati Mungu analeta amsha ambayo huielewi. Watumishi wa Mungu, kuna mazingira ambayo tunaishi lakini Mungu hayataki hayo mazingira. Kuna kazi ambazo tunafanya lakini Mungu hataki tufanye hizo kazi. Kwa hiyo Mungu anasababisha jambo ambalo litakufanya yale mazingira wewe kama hapa sio mazingira kwa kwenda kuishi, ili uone kwake yeye ni sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Mazingira yetu na uchaji wetu Mungu vinaendana. Kuna mahali ambapo unaishi kila siku unapungua. Unapoingia na kutoka kila siku unafanya nini? Unapungua. Hata ukitamani kujiongeza hauwezi kuongezeka kimungu. Lakini kuna mahali ambapo unaishi panakupa ongezeko kila liitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mengine yanakuja ili mpango wa Mungu utimie na kusudi la Mungu lidhihirike. Bwana Yesu apewe sifa. Ukapita kwenye taabu, alafu unaona kila mlango unaoendea unafungwa. Kumbe Mungu amekuandalia mahali ambapo utafika, Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Hautakaa kwa hasara, kwa sababu walikuwa wameshaamini ili mtu akae hapa lazima ashikane na uganga kweli kweli, vinginevyo atazika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe mengine yanakuja ili mpango wa Mungu udhihirike kwenye maisha yetu. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Imeandikwa, siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano.
Basi Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya Yesu kuondoka, wanafunzi walibakia Yerusalemu, lakini walikuwa wamepewa agizo wakahubiri Injili mahali pote, kuanzia Yerusalemu pale walipo mpaka Yerusalemu na Israeli, si ndio? Na kwenye mataifa. Lakini baadaye walibakia mahali pamoja wakimega nini? Mkate. Ilipofika wakati wa Mungu akajua hawa bado, akaamsha watawala, wakaanza kuwapiga, wakaanza kuwachinja, kaua Stefano, wakaua yule mwingine, wakakata kichwa, Petro gerezani, watu wakatawanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema kwamba walikotawanyikia, kila mmoja alipofika kwake akaanza kuhubiri injili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kile ambacho alikuwa amekibeba, akifika Kigoma anaanza kuhubiri injili ya Kristo, akifika Moshi anahubiri injili, akienda Mwanza anahubiri injili. Kila wanakopita wanahubiri injili ya Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu likaenea kwa haraka na kwa wepesi kupitia wale waliotawanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Mungu asingeruhusu kuweka ile mioyo kwa watawala waanze kuwachukia, waanze kuwapiga, waanze kuwataabisha, wasingeondoka Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe Mungu anaruhusu wakati mwingine mabaya yaje, mabaya yakukute, ili kusudi lake ndani yako liweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo yanapotokea magumu, tujitahidi kuomba Mungu atupe utulivu ili kuona fursa au mlango wa neema na baraka uliowekwa wazi mbele yako. Yanapotokea magumu, tumuombe Mungu atupe utulivu ili kuona fursa au mlango wa neema na baraka uliowekwa wazi mbele yako. Hatuwezi kuiona fursa kwenye maumivu kama Mungu asipotupa hiyo neema ya kutambua na kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu asipoweka neema ya kujua kumbe hapa ninapita, lakini pale pana heshima, pana utukufu wa Mungu. Hapa ninaanguka, lakini Mungu ataninyanyua, atanifikisha mahali pale ambapo Mungu atatukuzwa. Hapa ninalala njaa, lakini kuna wakati Mungu ataniinua hapa, alafu atakwenda kuniheshimisha. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi alikuwa amekataliwa tangu mimba na akatumwa kule kuchunga kondoo ili angalau ndugu wamrarue wasiwe na hatia ya kumwaga damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu ndani yake.
Kwenye nyumba ya mama yake. Wanakumbatiana, wanalia. Wakimaliza hapo anarudi porini, mama anabaki nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuwa ni mtu aliyekubalika hata na wazee wa baraza. Ni kisa kirefu. Lakini ukitaka kujua kwa nini wakati Eliya anakuja kuweka mafuta, wazee wa baraza walisemaje? Yamkini ni kwa sababu ya Daudi. Ndivyo Biblia ilivyoandika. Kwa nini waseme hivyo? Wanasema labda nabii amekuja kwetu, yamkini kwa sababu ya Daudi. Sababu kuna sababu ambayo imesababisha kwa Daudi wanahisi nabii amekuja kwa ajili ya neno hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata baba yake alipoambiwa alete watoto hakumleta Daudi. Leta watoto wako Bwana, akaleta wale ambao walifikiri ni watoto wake ambao wana heshima, wakawekwa pale mbele. Lakini ashukuriwe huyu Mungu asiangalia sura wala umbo. Nabii mwenyewe alishawishika, si ndio? Alipokuja akasimama kwanza akasema yamkini huyu ndio mpaka mafuta wa Bwana. Anamimina mafuta akagomba, akamwambia huyu sie. Akaja mwingine akamwambia amepanda ni mtu wa vita, akasema yamkini huyu ndiye. Mafuta akamwambia huyu sie. Mpaka wote wakaisha. Daudi akabaki anatoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Utakataliwa mara nyingi, lakini wako watu watakataliwa lakini kwa ajili yako wewe ambao unasubiriwa. Wako ambao wanaonekana wanafaa kwenye hiyo nafasi, wanafaa kwenye hiyo ndoa, wanafaa kwenye hicho kiti, wanafaa kwenye kile ndoa, au wanafaa kwenye hiyo nyumba ambayo unakwenda kuipanga, lakini walikataliwa wakikusubiria wewe, sababu Mungu ameweka kwa ajili yako wewe. Wakati wako wa Mungu ukifika, hakuna wa kwenda kuzuia. Kwa hiyo hata yale majiant ambao walikuwa ni watu wa vita walijua kama katikati yetu lazima atatoka mmoja mmoja ambaye atakuwa ni mfalme. Nabii Elia akamwambia mzee Yese, watoto wako hapa ni hawa tu hapa, hakuna mwingine. Sikia anavyosema, kuna mwingine mdogo, ni kijana mdogo tena mororo, yuko na kondoo wachache kule. Umeambiwa una mtoto mwingine? Sema tu ndio ninaye, lakini mwenyewe anamshusha kwamba ni kijana kadogo tu kamororo, akafai kuwa mfalme kwa maana nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wako akafai kuwa na mfalme, kako kule kanachunga tu kondoo, akaambiwa kwa mleteni hapa, hatuli hatunywi, hatutoi sadaka mpaka aje. Haijalishi wamekudharau kiasi gani, wamekushusha kiasi gani, wameiondoa thamani yako kiasi gani, thamani yako Mungu anaitambua. Na wakati wa Mungu ukifika atakutambulisha mwenyewe. Alafu waliokuwa wameibeba ile heshima watajiona kama mabua kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakawa wamekaa wakiangalia hapo kanapokuja kanakuwaje. Kumbuka kwamba yeye ni mtu wa pori kwa pori, kwa hiyo hatakuwa na ngozi laini. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoingia Mungu akamwambia Eliya, huyu ndiye. Akachukua mafuta akammiminia. Bwana Yesu apewe sifa. Akammimina mafuta ya ufalme. Kwa hiyo Daudi akawa mfalme. Lakini Daudi alipokuwa mfalme hakwenda ikulu, ama alienda ikulu? Akarudi kwenye kondoo porini. Bwana Yesu apewe sifa. Ameshatiwa mafuta ya ufalme, yeye ni mfalme wa Israeli, Mungu amemthibitisha. Lakini alipotoka pale alikuwa aende ikulu, hakwenda ikulu, alirudi kwenye kondoo. Manake nini? Yale Mungu anayosema na wewe, yale maono yako uliyoyashikilia ambayo Mungu ameshakwambia ndivyo ilivyo, usiyakatishe hata kama uko kwenye kundi kwani unachunga kondoo. Endelea kuchunga kondoo, endelea kuwa hapo ulipo ukiyatamia maono yako, kwa sababu kwa wakati na majira na kwa njia anayojua Mungu utafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu utafika. Maana Daudi akaendelea kuchunga kondoo, lakini siku hiyo kama baba akamwambia, hebu nenda kule peleka chakula, alafu wajulie kaka zako wana vita, wenye nguvu ya vita, ukawajulie hali. Kumbe Mungu anataka Daudi akatambulishwa kwa heshima. Ndiko alikoenda akamua Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu wanawake wakaanza kusifu kwamba Sauli ameua mamia, lakini Daudi ambaye amepiga siku moja ameua maelfu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wakaanza kumtukuza Daudi, watu wakaanza kumuimba Daudi kwamba ameua kundi kubwa, maana amemwangusha Goliati, amepiga Wafilisti. Kwa hiyo watu wakamsifu Daudi, Israeli yote ikajua kwamba yuko Daudi mchunga kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Israeli yote wakajua yuko Daudi aliyemuua Goliati, na ile ikawa ni sifa kuu ambayo iliendelea kumbeba Daudi mpaka anakuja kuwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna wakati wa Mungu ukifika, lazima atasababisha jambo ambalo litakutambulisha, ambalo litakupa heshima, ambalo hilo kama ni eneo la kura utapigiwa, kama ni biashara utaonekana, kama ni Kwenye kazi. Kwa hiyo lazima Mungu akutengeneze ili kufikia pale ambapo anataka ufike, ili kuwa vile ambavyo anataka uwe. Kwa maana nyingine, tusiogope yale maumivu, machungu, ule ubaya unaokuja kwenye maisha yetu. Tujaribu kumtafakari Mungu, tujaribu kumwambia Mungu ili tuione ile hatima njema ambayo imekuja ndani ya yale maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila wakati ni shetani, sio kila wakati ni vita. Wakati mwingine ni Mungu tu anafanya kitu kwa ajili yetu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.